Kwaya.
Nous disons merci à la chorale.
Tunashukuru kwa kwaya, kwa nyimbo ambayo umetuimbia,
Nous disons merci à la chorale. Les chansons que vous avez chantées, nous disons aussi merci pour nos musiciens.
na tunashukuru kwa musiciens, and we say thank you to musicians.
Je dis aussi merci à nos musiciens.
God bless you.
Que Dieu vous bénisse
Yeah, and God add more.
et que Dieu vous ajoute davantage.
Yeah. Mulituimbia nyimbo za mzuri sana.
Vous avez chanté des très bonnes chansons.
Mko mnasikia tu harufu ya manyimbo yenyewe naimbiwa hapa mbele.
Nous écoutons juste l'essence des chansons qu'on chante ici.
Ni tofauti na zile manyimbo za zamani.
C'est différent des anciennes chansons.
Mko mnasikia hii hewa hii.
Quand vous écoutez ça, comment est-ce que vous écoutez cela?
Mko naona hii kwaya ya leo, mko mnaiona ile kwaya ya mwaka jana mnaisikia hii.
Comment appréciez-vous la chorale d'aujourd'hui et celle de l'année passée?
Ule Moses mko mnajua mwaka jana na huyu wa leo Moses mnamuona?
Les Moses de l'année passée, celui d'aujourd'hui, comment vous les trouvez?
Mko mnamuona amuyamkompare tu mpaka hivi.
Comment vous les comparez jusqu'à aujourd'hui?
Amen.
Amen.
Ya. Ninaomba sana ba mama bajuene maombi ya batoto. Batoto jana baliomba sana, nilifurahi sana baliomba.
Nous demandons à nos mamans de rejoindre les enfants. Hier, ils ont beaucoup prié.
Sionaka bako wanaomba wanafungula vinywa vile marayo jana.
Je n'avais jamais vu la façon dont ils ont prié comme hier.
Jana nilisikia watoto gisi wako wanaomba wanafungua vinywa mpaka mie peke nimeishiwa.
Hier, j'ai écouté la façon dont ils prient et j'étais surpris.
Yesterday we had a prayer, we had a fast and a prayer.
Nous avions eu à faire la jeûne hier
I saw how the choir they were praying.
et j'ai vu la façon dont la chorale priait.
I never see such experience before.
Je n'avais jamais eu cette expérience encore dans le passé.
I was so happy. I was so impressed with the way they were praying.
Ils étaient très contents. J'étais très content et j'étais impressionné.
That's why keep up, my children.
Continuez, mes enfants.
Yeah, keep up praying.
Continuez à prier.
The God whom you pray every day,
Le Dieu que vous priez tous les jours,
He will reward you. Yes.
il va vous récompenser.
He will reward you. We say thank you.
Nous disons merci.
I will also I'll take this opportunity
Je voudrais aussi prendre cette opportunité.
because I saw my brother among us.
Je vis mon frère parmi nous.
Yeah, I saw my brother coming from Africa Hope.
Je vis mon frère qui est venu de l'espoir de l'Afrique.
He's here with us.
Il est ici avec nous.
I grew up in his country. You know, I grew up in his country. Yeah.
Je sais comment est-ce qu'il est content maintenant.
I studied in his country. They take care for me in his country.
Ils ont beaucoup pris soin de moi dans ce pays.
You see, I reached in South Africa, I was still young, like I was in this age.
Quand j'étais parti en Afrique du Sud, j'étais trop jeune.
I grew up there.
J'ai grandi là-bas.
I went to school there.
Je suis parti à l'école là-bas.
You see, I started working there.
J'ai commencé à travailler là-bas.
I opened my first company there
J'ai même commencé mon premier boulot là-bas.
until I came here.
Et jusqu'à ce que je suis venu ici.
So I'm so happy to see you, my brother. I'm so happy.
Je suis très content de vous revoir, mon frère.
I'm so happy.
Je suis très content.
Can you help me to clap the hand for him? Can you help me to clap the hand?
Applaudissons pour lui.
I don't know if you have any word just to greet the church. You gonna greet?
Nous te demandons juste de vous lever et saluer l'église.
Yes. Amen. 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 Yeah.
Amen.
Amen.
I've been living in Uganda.
Amen.
And they we say Mukama Yebazibwe.
Amen. Unasikia lugha Uganda? You don't know it. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Yes, it's good.
Amen.
But it's so blessed to get to be with you this morning.
Ase ni baraka sana kuwa pamoja na mweye.
And it's so wonderful to get to experience your worship of Jesus.
Na anafurahi sana kuona jinsi mnavyoabudu Mungu.
So I'm from South Africa, like Pastor says.
Asema anatoka South Africa kama jinsi nilivyowaambia.
And I have with me my dear wife who is from Texas.
Niko na kuna bibi yake hapa from Texas. Yes. Amen.
Her name is Rebecca.
Jina lake ni Rebecca.
And for the last 20 years, we have lived in Swaziland and South Africa.
You see, 20 miaka 20 banaishi nafasi za mingi mingi.
And we've got to travel the country to be to Cameroon. And next we're going to look at Zambia and Zimbabwe and so all of these places.
Na banakuwa Cameroon, banakuwa Zambia, Zimbabwe, banaenda nafasi zote hizo.
And so maybe we look like this, but inside we're not.
We are
We're African.
Asema unatuona tu rangi tu, lakini ndani unajua tena tuko Afrika.
I don't want to take your time.
Amen.
But can I just say, your pastor, you are very blessed to have this pastor.
Amen. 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 Amen.
Vous êtes trop bénis d'avoir ce pasteur.
I get to travel around Africa and I meet different pastors.
J'ai voyagé autour de l'Afrique et j'ai rencontré des différents pasteurs.
And many times the pastors, they become pastors because they want to be important in the community.
Plusieurs fois, ceux qui veulent devenir des pasteurs, ils veulent devenir plus importants dans la communauté.
But they don't study to become workmen who are approved by God.
Mais ils n'étudient pas pour devenir ce que Dieu veut qu'ils soient.
But this pastor, he works behind the scenes and he's studying.
Mais ce pasteur, il a beaucoup travaillé dans les backgrounds et il a, s'il vous plaît, please.
Studying.
Il a étudié et il travaille dur.
And he's working hard so that he can teach you how to live in accordance with God's word.
Amen.
Comme ça, il peut apprendre comment vivre selon la volonté de Dieu.
So that you, amen.
Amen.
Because you can't be fruitful if you live. Sometimes we want to live in the kingdom of darkness, but we want the fruit of the Bible and we want the fruit of the kingdom of God.
Amen.
Am I talking too quick?
Amen.
Too fast. It's okay.
Amen. It's okay.
But you are blessed to have a wonderful pastor, and we are happy to be with you this morning.
Amen.
Vous êtes bénis et vous avez un bon pasteur.
Amen. Amen.
Nous bénissons le Seigneur pour ce moment.
Yeah, I will reach a wonderful time.
Maintenant, c'est le bon moment.
We are going to welcome the preacher for today.
Nous allons dire le bienvenu pour le prédicateur d'aujourd'hui.
Yeah. Before we welcome the preacher, I will ask, did you bring the Bibles?
Avant de l'inviter,
I have the Bibles with me.
Somebody to go and grab it.
You find out how many want the Swahili Bibles. There are 10 of them in my car.
I think you only 10.
10, 10, 10.
Yeah, tuko na Biblia 10 tutazipana kwa bure.
nous avons 10 Bibles Swahili, nous allons distribuer
Swahili Bibles.
Nilikuwa nafikiria zitakia mingi.
gratuitement.
They're in here. The white card sitting here.
Nilikuwa nafikiria zitakia za mingi, zinakia 10 tu.
Je pensais que nous en aurons assez, mais c'est seulement 10.
They're in the box Come out this door. You go out that door, but you have to come back in the other one. Or somebody let you in.
Nilikuwa nafikiria okay.
You can get them.
Yeah. Tutazipana za bure.
C'est gratuit.
Wale wa Kifaransa,
Pour ceux des Français,
niko na Biblia za Kifaransa.
j'ai quelques Bibles françaises.
Nitaletea wa Kifaransa, nitakupatia Biblia ya Kifaransa.
There are French people Bibles too.
And the French speaker, how many we have French people? You need a French?
Combien de ceux qui parlent français qui ont besoin de Bibles?
You need 3, And 4 French.
In English.
The English ones.
Ceux qui veulent la Bible anglaise?
Oh, you want a French or you want English? Or only French?
Tu veux français, hein?
I'm going to give French.
Has some French anyway.
English. Okay, I'm going to get you for your English.
English?
The choir, they need English. Oh, this choir, they need those small, small Bible. Yeah, okay?
La chorale aussi a besoin de la Bible.
I know, yeah. Yeah.
They want English?
The one that's for English, but those small ones.
Small.
The one the small ones so they can put in the pocket.
You have to get those from East Africa.
Yeah. But I will try to maybe to find the two, those small, small one, English one. English. I can give a
Nous allons essayer de trouver des Bibles pour l'anglais, pour la chorale.
Asia, can you? Asia, you're gonna get one small one by my house.
Les petites Bibles, ils sont dans ma maison.
Yeah, wow.
Elles sont dans ma maison.
Amen, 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 amen. Wow, thank you, Pastor. Thank you, Papa. Thank you, Pastor. Thank you, thank you. Hii ni mibaraka. Hii ni mibaraka.
Ça, c'est la bénédiction.
I won't divide it right now, but I'm gonna give a chance to one who wanna preach. Maybe who gonna divide it.
Je ne vais pas les distribuer maintenant, mais je vais donner la chance au prédicateur de les faire.
Yeah. We are going to stand on our feet, so we welcome the preacher for today.
Levons-nous, s'il vous plaît, pour inviter notre prédicateur.
We're gonna stand on our feet.
Levons-nous, s'il vous plaît.
Let it be on our feet, so we want to welcome the preacher.
Levons-nous pour inviter les prédicateurs.
Okay, you are welcome, Papa. You are welcome. You are welcome.
Bienvenue.
So we'll make arrangements for the French.
Okay.
I want, you may be seated.
Maybe. Or maybe.
So you, okay, whatever, but
Anauliza hivi, anaweza kuhubiri tu Kiingereza? Unaweza bamingi watasikia.
nitasema Kiingereza na wewe utasema Kiswahili.
Mama Asia.
Tutatumia Kiswahili na Kiingereza.
Mama watasikia Kiingereza mama.
You know,
Okay. Okay, I'm going to interpret in Swahili.
I greet, ninawasalimu wote katika jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi Amen.
Amen.
I didn't know what language we should use today. I didn't.
Aseme sikujua lugha gani yenye tungetumikisha leo.
Where's my microphone? You get another mic. Oh, you've got this one. Okay. Okay. So, actually, I mean, I prepared my message in both English and in Swahili.
Aseme nimetayarisha nani yangu somo langu la leo mkiswahili na mkiingereza.
So, for those of you who need French, I want them to go with Brother Frank.
Wale wenye wanahitaji Kifaransa
You go.
wangekala karibu ya Frank, wenye wanahitaji Kifaransa.
You take time. What do they say? We have, no, there's some ladies that need French. No, that's okay. That's all right. I want some of the choir prefers English as well. So, yeah. Okay. We just want, you know, we want everyone to hear what God has to say to us.
Aseme napenda kila mtu asikie venye Mungu anapenda kuongea kwa ajili yetu.
And God understands every language.
Aseme Mungu anasikia lugha zote.
And God is the God of every nation.
Na Mungu ni Mungu wa nasio yote.
Aren't you grateful that God saves white South Africans as well as those who are Bantu?
Aseme amen, amen.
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 And I'm just so grateful that God has brought you here today.
Ninafurahi sana kuona Mungu amewaleta hapa leo.
I have a message that God gave me.
Aseme niko na message yenye Mungu amenipatia.
And I thank the pastor for emphasizing that we need a Bible. We need Bibles.
Na nimefurahi sana pastor kuniambia aseme watu wanahitaji Biblia.
Every person, that's part of my message today, is that we need the Bible and we need to understand what the Bible teaches us.
Na ndio maana ndio nani yangu somo langu la leo, napenda watu wajue Biblia.
I am going to talk to you today about some lessons that this old man learned in Africa.
Napenda niwafundishe somo moja ambayo huyu mzee alijifunza huko Afrika.
You probably have heard me say that I lived in Africa more than 30 years.
Mulisikia siku moja nilishawaambia kama nimeishi Afrika muda zaidi ya miaka 30.
That's why in Swahili I'm called a Mwenye Kipara, Mwenye Mzee.
Na ndio maana kwa Kiswahili.
He's having a hard time translating that I'm called an old bald-headed man. I'm just called an old bald-headed man. That's okay. They honor me.
Okay. Asema anaitwa mzee wa kipara. Amen.
And old men have lessons to teach.
Aseme mzee huyu iko na somo la kufundisha leo.
There's a proverb in Africa that says if an old man dies,
Aseme kuna nani yenye wanasema mezali mtu mzee akifa,
then the community loses a whole library.
na unaona manake hivyo ile mwingine yote mnapoteza mtu ambaye mtakayeuliza uliza maswali.
Yeah, so I have a lesson today.
Na nina somo leo.
I want you to turn with me. If you have a Bible, how many Bible? Hold your Bible.
Nani mwenye na Biblia?
I want you to find, we're going to take time.
Nani?
That's why I have my, we're taking time here to be like a class.
Tutakamata muda. Let me give those who don't have, we give them.
Yeah. I want you to read from the first epistle of Peter, the first letter, we'll call it.
Tutasoma kitabu cha kwanza cha Petro, kitabu
The first letter, Waraka wa Kwanza wa Petro, the first letter of Peter.
waraka wa kwanza wa Petro.
You can find it now. The way you find it in your Bible, if you don't have all of the books memorized, is to go to the list of the books.
Kama hujui kwenye iko, uangalie kule mwanzo mwanzo, uangalie Petro, atakupatia namba yenye utapata Petro kule.
And I want to begin reading in the 5th chapter, chapter 5.
Napenda msome kitabu chake cha 5, chapitre yake ya 5,
And then we will begin with verse 8.
na tutasoma pale mverse yake ya 8.
Verse 8. 1 Peter 5:8.
Petro wa kwanza 5:8.
Now, to save some time, I'm going to read it in Swahili.
Aseme juu ya muda nitasoma tu Kiswahili.
I'm going to read it in Swahili, and those of you who have another language, you follow along with me. I'm going to read from verses 8 through 11.
Na wale wenye wako na Kiswahili mtanifuata tu kiroho kiroho 8 mpaka 11.
Inasema hivi: Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu kummeza. Nanyi mpigeni huyu mkiwa na thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake na milele katika Kristo, mkiishi kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atatutengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Amen.
Hata nilisikia choir kuimba habari za hiyo ya kwamba Yesu Kristo anastahili kweli.
I said, I hear even a choir they were singing that Jesus Christ he deserved.
Yeah. So today I want to teach you some things about this area of the scripture.
Nitawafundisha kwa hii maandiko ambayo nimesoma hapa.
The first lesson I want to tell you about
Ya kwanza nitawaambia
is that the devil is like a lion.
aseme shetani ni kama vile simba.
The devil goes around looking for somebody that he can devour.
Shetani iko kama vile simba anatafuta mtu mwenye atakula.
Who is that person?
Nani huyo?
That's you.
Ni wewe ndio bako anatafuta.
That's you.
Ni wewe ndio anatafuta.
That's me.
Ni mimi ndio anatafuta.
Now, I'm going to tell you a story today.
Nitawaambia story yenu leo.
When I went to Africa,
Wakati nilipoenda Afrika,
I had a friend that gave me a rifle. That's a rifle, bunduki.
nilikuwa na rafiki yangu mmoja amenipatia ile bunduki.
And because I like to go outside, and Pastor knows that I like to go fishing and I go hunting,
Ndio unajua mimi napendaga sana kwenda kuroa na kwenda kutafuta nyama, manyama mpori, kuwinda.
I took that rifle with me to Africa.
Nikachukua ile bunduki nikaipeleka mpaka Afrika.
And when we lived in the town of Arusha, Tanzania,
Wakati nilipokuwa Arusha Tanzania,
I found out that there were many areas to go hunting.
nikakuta kuko fasi za mingi sana za kwenda kuwinda.
I could buy a permit from the government,
Nikasema nitanunua permit ku gouvernement
and I could take my rifle, and we could go, and I could shoot an animal that the students at the Bible school all wanted to eat.
na naweza kamata mke wangu, tunaweza tukaenda
I knew what kind of animal they wanted to eat.
tukaende kuwinda manyama. Najua wanafunzi wote pale kwa masomo wanapenda kula nyama sana.
One morning, early morning, I took my gun.
Asubuhi moja, asubuhi sana, nikachukua bunduki yangu.
I knew how to use the gun,
Na yua gisa kutumikisha bunduki.
and I was going to go look for a swala.
Nilikuwa naenda swala ni ile nani kiki na
Now, I am sorry today that, last week, the lady that was here,
ya c'est comme chimpanzé comme ça.
yeah, the swala,
Swala ni kama vile chimpanzé.
yeah, it's like, they have different names in English, and like an impala,
Swala ni impala, hiyo ni moja tuseme kama vile nani ya ni
or another animal that is edible.
nyama moja hivi.
Now, I'm sorry because I had pictures for all of this. I have pictures, but we couldn't get it to work today. I'm sorry, it wouldn't work.
Nilikuwa na mafoto zote za mapicha lakini havikutumika pale.
My computer is old and it doesn't work right.
Kompyuta
Sorry. Well, another day
yangu ni ya zamani na havikutumika vizuri.
I'll show you some pictures.
Siku nyingine nitawaonesha.
I preached for 30 years in Africa and I wasn't able to use those pictures like this. I said, so we can take the pictures of the Word of God today.
Amen. Nilitumika muda wa miaka 30 nikihubiri kule, lakini nilishindwa kukamata zile foto ili nizionyeshe, lakini leo nipende niwaoneshe hapo.
And what I want to tell you about is that I know the nature of a lion.
Napenda niwaambie kwamba najua asili ya ile ya simba.
Early that morning when I had my gun,
Ile asubuhi wakati nilipokuwa na bunduki yangu,
I saw a whole herd of swala.
niliona zile maswala, zile nyama za mingi sana.
I said, oh, I know which one I want. I want to get that big one so that there will be a lot of meat for the people at the school to eat.
Nikasema napenda ile ya mkubwa ile. Juu nikiua ile ya kabambi kutakuwa nyama mingi ya wanafunzi kukula.
And I know how to aim the gun.
Nikasema gisi naiwa gisi ya kabisa kamata na bunduki yangu.
But in order to get to those animals,
Kwa mimi kusogelea zile nyama, nikapenda nisogelee karibu sana.
I wanted to get up close. So in Africa, there are many bushes.
Mwafrika kuna mapori mingi sana.
There are many trees.
Kuna miti mingi sana.
And so I was hiding behind a tree.
Sasa nilikuwa najificha nyuma ya mti.
And I was trying to find out a way to get up close to those animals with my gun.
Nilikuwa napenda nikuwe nisogelee karibu zile nyama.
And when I was doing this, walking, looking for the animals, I came around one tree.
Wakati nilikuwa nafanya hivi, wakati nilikuwa natafuta nyama, nikakuja nyuma ya mti,
Whoa, and I stopped right there.
nikasimama pale.
There was a lion.
Kulikuwa simba,
There was a lion. I didn't expect that lion.
kulikuwa chui ambayo nilikuwa situmainie ile chui.
No, not a chui, Simba, Simba, Simba.
Simba, kulikuwa simba nilikuwa situmainie.
And it was a mama Simba
Nilikuwa ni ile ya mama ndio ya makali sana.
with three little ones.
Zilikuwa tatu kubwa zile.
Three little watoto.
Na watoto watatu.
And I know that a mama with three little watotos is kali sana, kali, kali.
Najua mama na watoto watatu ziko kali sana.
I wasn't from here to that door.
Nilikuwa siko iko kwa sababu mlango ndio iko hapo.
It was from right here, that close to that lion.
Zilikuwa karibu yangu sana zile simba.
All of a sudden, my heart began to beat.
Pale pale. Pale pale nikasikia roho yangu inapiga pa, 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 gonga sana.
I know that a mama lion like that can be kali sana.
Najua simba ya mwanamke iko kali sana.
I stopped.
Nikasimama.
I began to wonder what I was going to. I didn't want to kill a mama with three children.
Sikuwa napenda kuona mama na watoto watatu.
But I had the gun.
Lakini nilikuwa na bunduki.
And so I looked at her.
Lakini nikamwangalia.
She looked at me.
Naye akaniangalia.
She didn't come any closer.
Hakupenda kuja karibu yangu.
So I very quietly went like this.
Nikaenda nyuma nyuma.
Very quietly I moved away.
Quiet, nikaenda nyuma nyuma.
I took a few steps backwards
Nikaanza kuja nyuma nyuma.
until I could step behind a bush.
Mpaka nikaenda karibu ya pori.
And then I began to run.
Na nikakimbia.
Then I began to run away.
Nikakimbia.
Now, I want to come back to that later.
Lakini nitarudilia hiyo tena baadaye.
I had the advantage over that lady.
Nilikuwa na advantage kwa ule mwanamke.
I had the advantage. I knew that I could kill her
Nilijua naweza kuua ile nyama.
because I had the weapon.
Juu nilikuwa na bunduki.
Now, come back to this passage of Scripture.
Turudie sasa kwa hii scripture.
I don't even know what happened to that mama and those. She went down inside the grass and left.
Sikujua jinsi ilivyotembea ile nyama, ile simba ilienda mayani na ikakimbia ikaenda.
And as you can see, I'm still alive.
Lakini unajua ona paka hivi ningali mzima. Amen, amen.
And God had mercy.
Amen.
But we've read a passage of Scripture today
Tunasoma hii kitabu leo.
that says the devil is like a lion.
Sema shetani ni kama vile simba.
And the devil is looking for food.
Na shetani anatafuta chakula.
I've got some lessons to teach you today.
Leo nina somo la kufundisha.
The Kiswahili in this passage of Scripture is very strong.
Aseme mkiswahili hii andiko iko mzito sana.
It says that this lion
Aseme hii simba
wants to swallow you, swallow.
anapenda ikumeze.
Hey, to swallow you.
Ikumeze.
There's a lesson for us all to learn here today.
Kuna somo la kujifunza sote hapa.
And the Kiswahili says, the Bible tells us that he is going around, kuzunguka, zunguka.
Aseme anazunguka zunguka, goes around.
Hey, he's going everywhere looking.
Anaenda fasi zote watafuta.
I'm going to ask today that especially the young people would listen to this teacher, please.
Nitauliza hapa nyuma kwa nasikia hii neno.
I'm just asking you to respect the Word of God.
Na wapenda muheshimie tu neno la Mungu.
Because the word I have as I was praying is this.
Neno la Mungu ni kama vile hii.
The devil wants to swallow you.
Shetani anapenda wameze.
And that's true of every mom and dad.
Na ni kweli kwa baba na mama.
That's true for every young person.
Na ni kweli kwa mdogo.
That's true for every old man and every old lady.
Ni kweli kwa wazee wanaume na wa kike.
Satan has a target, a lengo. He's aiming.
Ana lengo,
He's wanting to devour you.
anapenda akuharibu akukule.
You know, I can remember that in our days where we were hunting, that after we would shoot an animal,
Nakumbuka siku tulikuwa tunawinda, wakati tunapochinja nyama,
we would shoot something like a gazelle. A gazelle is a swallow.
swala kama vile zile manyama maswala,
We would always use a Maasai god, a man from Africa, but from the Maasai.
tulikuwa tafuta wale wa Masai wale,
Those Maasai, because he knows all of these animals.
Wanajua zile zote nyama za Masai.
And he would say, follow me.
Ataniambia nifate, mfate.
I didn't have a Maasai with me that day that I saw that mother lion. I would have been better off if I had him with me.
Ile siku ambayo niliona ile simba, sikuwa na Masai hata umoja.
But the Maasai are clever hunters as well.
Lakini kwa Masai wanajua sana kuwinda.
And if we would shoot an animal for food,
Kama unapiga aseme kupiga nyama juu ya chakula,
to this day I can remember that Maasai. You know what he would say? As soon as we would shoot it, if I would have a good shot and I'd shoot an animal, the Maasai would use Swahili.
wakati wanapopiga tu nyama, kama unapiga nyama tu, Masai atakufunza Swahili, atanilalamikia, aseme imeisha, imeisha, imeisha.
And he would yell at me, Amekwisha sasa. Amekwisha sasa. Amekwisha.
Is dead now, is dead.
Okay, this is my lesson for today.
Leo njo ndani yangu, elimu ndani yangu ya leo, mafundisho yangu ya leo.
I've been praying about this word yesterday and today.
Nilikuwa naombea hii jana na leo.
The devil wants to say over every one of you,
Shetani anapenda
Imekwisha.
munjia ya Kikristo,
He wants to say it's finished.
anapenda kumwambia kwamba vimeisha, imemalizika.
That's what it means to be swallowed.
Ndio inamaanisha kumezewa.
The devil wants to swallow people.
Shetani anapenda kumeza watu.
The Bible calls him a murderer. He's a murderer.
Biblia inamuita sema ni muuaji,
And he knows how to kill.
na anajua jinsi ya kuua.
Lesson number 2.
Leso yake ya pili.
The lions are very, very clever, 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 clever.
Your hand, your hand.
Wajanja. Huh? The lions are very clever.
Oh, simba ziko ni wajanja sana.
I've watched them kill a zebra.
Asa niliona jinsi ilivyokula zebra.
I've seen it with my own eyes.
Zebra.
I've watched the mama. It's the mama lion, by the way, you ladies, I give you a clap, you maybe know that it's the mama lion that does most of the work.
Unajua simba ya mwanamke ndio anafanya kazi yote.
Yeah, it's the mama that does most of the killing, most of the work.
Ndio kila mauaji yote ni simba ya mwanamke ndio anafanyaka.
The Bible says that it's a roar. The old man lion, the old mzee, he likes to roar.
Aseme ndio inapendaka kulalamika sauti.
He goes like this.
Analalamika
And part of what he is saying, you know what the lion is saying?
Akilalamika vile mnajua anasema nini?
He is saying, Mama, you go do the work.
Anamwambia mwanamke, wewe utafute ufanye kazi.
Mama, you go kill that, you go kill the swallow.
Wewe ndio uwe ile swala.
And as soon as that swallow is dead, then I'll go like this.
Wakati swala linapokufa ndio na wote wanakuja. Ndio nasema imekwisha, imekwisha.
Imekwisha, imekwisha, imekwisha.
Imekwisha, it's finished.
It's finished.
It's finished.
I wished I could show you some pictures that I have.
Yo, ningekuonesha picha nilikuwa nazo.
They're horrible pictures.
Ni picha za hatari.
I've seen this. Listen to me. I've seen it.
Nimeona hivi.
You know what the mama lion will do?
Unaona jinsi ile simba kila mke itafanya?
Very cleverly, they will work together as a group.
Iko mjanja, Jani sana zinakuwa mingi zinazunguka.
She knows how to sneak through the grass, African grass.
Inajua gisi ya kukimbia mwa ile majani
And she knows how to smell.
na anajua gisi ya kunusa harufu.
And so she's going to get up as close as she can to the animals.
Anakaa karibu ya nyama, na kisha
And then, when she knows that she can outrun the animal,
wakati anapojua kama atakimbia, anakimbia mbio sana kufuata nyama,
she runs fast and then jumps on the top of the animal.
na anaruka yule ya nyama,
She runs and jumps on top of the animal.
anaruka na sote yule ya nyama.
Now, you probably know that all the lions, I could have brought them, I have samples of them. They have big claws, claws.
Ningeleta mfano, iko na vidani vikubwa sana, mikono ya mkubwa sana.
And when they jump on the back of an animal,
Wakati anaporuka juu ya nyama,
she knows how to use the strength of her arm.
anajua kisha kutumisha nguvu zake za mkono,
And she reaches around and grabs the head.
anakiaka directement kukichwa, anakamata kukichwa,
She grabs the head of the animal and then begins to turn it and turn it.
anakamata kukichwa, anapenda kukata kichwa, kukokota kukata kichwa, na wakati anapofanya hivyo
And when she does so, she can even break the neck of the animal and turn it over.
anaweza kujua shingo ya nyama, anakata, anazungusha, na wakati anapokutia chini,
And when it goes on the ground, then she begins to say to the rest of them, come, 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 come.
na ndio kisa anaambia sasa wengine, mkuje mkuje sasa,
And they will eat.
na wataanza kula nyama,
They will devour the animal.
watakula nyama na wataichinja chinja.
I'm going to tell you something today.
Nitawaambia kitu kimoja leo.
I saw this with my own eyes.
Niliona hivi na macho yangu peke yangu, niliona
I saw a mama lion kill a buffalo, a nyati.
simba ya mwanamke na nyati, buffalo ya.
Nyati or huh? Buffalo, you know.
Yeah, no, you know, yes.
You know the buffalo, even in the Congo, big animal.
Yeah, there's a.
I saw a lion kill a buffalo.
Nimeona simba inaua kile kibuffalo, kile kinyati.
I remember saying to myself, Bwana, I called my buffalo Bwana,
Nikasema buffalo hii ni mwanamke au
you didn't run fast enough. You didn't run fast enough.
kukimbia sana.
And Mama, I said, Prisha.
Na mwanamke anasema vimeisha ile simba.
That was one evening. That was one night.
Ili ilikuwa ni siku moja usiku.
One night in Africa.
Ilikuwa siku moja usiku,
The next morning,
na asubuhi yake nikarudi pale.
I went back. Hey, I'm going to tell you something. I was Shanga-san.
Nitawaambia nimesema I was amazed.
I was so surprised.
Nilishangaa sana.
In 12 hours,
Saa 12
that whole buffalo was gone, finished.
ilikuta ile buffalo yote naisha, walikula, ilikuliwa yote.
It was finished. There wasn't anything left but bones.
Hakukuwa hata kinabakia pale, kwa ni mifupa tu.
12 hours of devouring.
Saa 12 gisi walichinja, walikata kata ile buffalo.
When I went back there and I saw nothing but bones, bones.
Na wakati niliporudia pale nikasema hakuna kitu hapa, ni nyama, ni mifupa tu.
I thought of this passage of Scripture
Na ndio nikapata hii message ya scripture.
where it says the devil wants to kill and destroy.
Shetani anapenda auwe na kutuangamiza,
Finish.
atumalize.
Kwisha kazi.
Shetani anapenda atumalize tu.
We need to read this passage of Scripture in whatever language you understand.
Napenda kusoma hii kitabu kwa lugha yote ambayo unaelewa.
Now, we're going to learn some lessons quickly.
Tutajifunza hiki kwa haraka haraka.
Satan is so much like these lions. Satan. He is so much like these lions. Satan.
Si nasema shetani yuko kama vile hii masimba hii.
Shetani. He works together with his demons.
Anatumika pamoja na mapepo tu.
He knows how to organize even.
Anajua anajiorganize mzuri sana.
He knows how to be so clever.
Anajua jinsi kuwa mjanja.
He has so many weapons.
Kuna na silaha nyingi sana.
Now, I'm going to be careful today what I say. Be careful.
Nitakuwa mwangalisho sana jinsi nitakavyoongea.
But my heart is in this. My heart is in this.
Asema roho yangu inasema hivi.
Because I know the devil wants to kill people in the Congo.
Kwa sababu najua shetani anapenda kuua watu kule Kongo.
And he wants to kill people in Springfield, Missouri.
Anapenda kuua watu tena hapa Springfield, Missouri.
He's got so many different methods.
Iko na njia mingi sana.
Now, I have this thing in my pocket.
Naona niko na telefoni leo hapa mkono mfuko yangu.
I can use it.
Naweza nikutumikishe.
It can be good, or it can be very bad.
Inaweza kuwa mzuri wala inaweza kuwa mbaya.
It can be very bad.
Inaweza kuwa mbaya.
I can find pictures on there today. I could find pictures on there of naked women. I could find them.
Naweza nikaone watu wako uchi mtelefoni tu, mtelefoni.
I could find them.
Naweza nikakuta watu wako uchi mtelefoni huko.
I could commit sin with my phone.
Naweza nikatende dhambi tu telefoni, natenda dhambi tu telefoni.
And the devil would like to say, yes, go ahead and do that.
Na shetani ataniambia uende kabisa, endelea, endelea kuangalia hii.
And then he wants to say, kwisha wewe.
Atakwambia wewe umeshaisha.
Kwisha wewe.
You finish.
You're finished. So many different things.
Kuko mambo mengi sana.
I think you've heard me say, and sometimes I say it with tears even in my eyes, that
Na wakati mwingine mnasikia nasemaka huwa na machozi nashuka.
my own grandson here in Springfield, Missouri,
Mjukuu wangu hapa Springfield, Missouri.
at one time he was going to a group with young people.
Kuna wakati mmoja alipokuwa akitembea na marafiki zake,
And I remember when he said, Grandpa, I want a Bible. I want a Bible. He made me so happy.
nakumbuka akasema sema napenda ninunue Biblia, napenda ninunue Biblia.
He said, I want a Bible to study.
Napenda Biblia, nisome Biblia.
I got him a Bible. We were working at Africa's Hope then even.
Tulikuwa tunatumika pale Africa Hope, nikampatia Biblia.
And I found him a Bible and I took him that Bible.
Nikamkamatia Biblia pale Africa Hope nikampatia.
Now, I don't have time to tell you the details,
Na sipende kuambia vya mingi sana.
but he's not living for God today.
Lakini leo haiko tena, haishi maisha ya kimungu.
He wandered away.
Anahangaika hangaika kule.
And he got to the place where he even confessed that he was drinking so much alcohol that he couldn't control himself.
Alifika nafasi akasema sema nilikuwa nakunywa pombe sana na hivi nashindwa hata kugisi nitakavyoiacha.
Now, I hope you're listening to me,
Na hiyo unanisikia jinsi ninavyoongea.
because this grandfather's heart aches.
Sababu huyu mzee hapo, huyu nani babu yake na nauma sana ndani ya roho.
I've never said this before, but I feel prompted to say it today.
Sijawahi kuambia hivi lakini nimependa niwaambie hivi.
I got the worst phone call that a grandfather could ever get one night.
Aseme nimepata apele moja ambayo mzee babu hawezi kuipata ile usiku.
When this grandson's mother, who was here just a few weeks ago, when she called me on the phone,
Mliona mama yake alikuwa hapa siku moja wakati aliponipigia simu.
and she said, I think my son is trying to commit suicide with drink. He is so drunk that he's trying to kill himself.
Aseme naona kama vile huyu mtoto yangu anapenda kujiua, analewa sana, anapenda kujiua.
I had to literally run to that house and pray.
Nikaenda mbio kwa ile nyumba niombe Mungu.
And just as we heard today, I prayed a prayer. Lord, I pray for deliverance.
Wakati mlisikia nikusema aseme naomba juu ya ufungulivu.
Now, I'm glad to tell you that he has made a turn.
Nitawaambia
He's not drinking now. He's not drinking alcohol now.
hivi tena hawakunywi tena pombe tena.
And just yesterday, I had breakfast with him.
Jana nilikuwa nakula naye chakula.
Yesterday, I had breakfast with him.
Jana nilikula naye chakula.
He's listening to me.
Anaanza nisikia sasa.
He's not there yet. He's not there.
Hayakuwa pale bado.
He still hasn't made a complete turn.
Akingali ifo afanye kazi kabisa kumgeukia Mungu.
But I'm wanting
Lakini mimi
to find out a way in which he can resist.
napenda gisi atakavyo resiste.
And that comes to the most important lesson of my sermon.
Na njoo hiyo inakuya neno nzito sana ya hii neno langu.
How do we overcome?
Tutashindaje?
How do we resist him?
Tutaresiste aye, tutaresiste aye.
The scripture tells us we will do it by standing in the faith.
Maandiko nasema aseme tutavishinda kwa kusimama katika imani.
What faith?
Imani gani?
Not just any faith, not just any faith.
Haiko kila imani.
No, it's the faith of the Lord Jesus Christ.
Ni imani ya Yesu Kristo.
He goes on to say it's by his glory.
Iko hapa ikisema kwa utukufu wake.
Okay, here's the lesson today.
Hii ni somo ni hili sasa jioni ya leo.
The devil wants to devour you.
Shetani anapenda akuangamize.
Jesus wants to redeem you.
Yesu anapenda kuokoe.
So we have a choice.
Tunachagua, tuna uchaguzi peke yetu.
And if we resist him,
Kama tuna resiste,
that's why, Pastor, I told you I was going to come back. How do we resist him?
Tutamshindaje shetani?
You get a hold of this. You get a hold of Pastor. You get a hold of this. This word.
Tutamshindaje? Tutamshindaje shetani?
I told you I'd come back to that illustration of when I found
Niliwaambia tutakuja kwa ile mfano
that mama lion. Go back to the story of when I found that mama lion.
wakati nilipoona ile simba mwanamke,
And I knew that she could kill me.
na nimejua kama inaweza kuniua,
I knew that it's a possibility that I was going to die that day if I didn't get out of there or if I didn't.
na najua pale kabisa kulikuwa kabisa naweza nikakufa kama sikutoka pale.
I used two things.
Nikatumikisha vitu viwili.
I knew I was secure as long as I had that bunduki in my hands.
Nilijua hapa hivi niko kabisa najichunga, sababu niko na bunduki mikono yangu.
You know what this is?
Unajua hii ni nini?
I want, in all due respect, I want to tell you that it's a bunduki.
Unajua hii ndio bunduki.
This is God's word right here.
Amen. Hii ndio bunduki, hii ndio bunduki.
And if you want to resist the devil,
Kama unapenda kumshinda shetani, kimbia kuneno.
run to the Word. Go to the Word.
Kimbia kuneno.
Stay in the Word.
Ikala ndani ya neno.
Live in the Word.
Ishi neno.
Jesus is the Word.
Yesu ndo neno.
Go to the book of John, and you'll find that Jesus is the Word.
Uende kwa kitabu cha Yohana, utakutana Yesu ndo neno.
And he can help you resist the devil.
Na anaweza kukusaidia umshinde shetani.
You can stand in your faith.
Inaweza kusimama ndani ya imani yako.
Oh, I'm so glad to hear, Pastor, yesterday I had to do some things. I had to do something that was wonderful, a wonderful thing yesterday.
Na nafurahi jana nilifanya kitu kimoja cha mzuri sana.
Some of you young people are going to go to Omaha, Nebraska.
Au wadogo mtaenda Nebraska.
You've been invited to go up there and sing at a church.
Mulitiwa kule kwenda kuimba Nebraska mkanisa.
You're going to be blessed. I've already been there. I've been there.
Na hiyo mtabarikiwa sana kule, mtabarikiwa sana.
I preached in that church. I preached in Swahili in that church already.
Nishaka ubiri mwa ile kanisa Mswahili, mtabarikiwa sana.
There will be over 100 people from the Congo in that church in Omaha.
Kutakuwa watu mamia mkanisa mule bako banabangalia kisi mko naimba.
And then you're going to see something that is amazing.
Na mtaona kitu kimoja kenye kinashangaza.
When you finish that service in Omaha, Nebraska,
Wakati mnapomaliza mnapomaliza kipindi mkanisa,
you're going to look up. You'll be able to look up in the church and see another whole group of people coming in.
mtaangalia mkanisa,
There's another whole nation coming in.
mtaona ingine group ya batu kwa kia ndani.
They're from the nation of Nepal. Nepal. How many of you have ever heard of Nepal?
Nepal. Mshasikia Nepal?
Huh?
Nepal, Nepal.
Nepal. You've ever heard of the mountain, the famous mountain, Mount Everest? Mount Everest.
My Everest.
Probably not. In school, you'll study about the highest mountain of the world. The highest mountain of the world is Mount Everest.
Unajua ile mlima mrefu sana ya kwanza
Mlima. Is Mount Everest.
ndio ile mlima inaitwa.
Okay, here's my point. There are 6,000 people from the country of Nepal that live in Omaha, Nebraska.
Huko watu 6,000 wa kutoka Nepal wenyewe wanaishi Nebraska.
6,000 of them.
Watu 6,000
They have come to Omaha.
wanakuja Omaha.
They're going to worship right after you do.
Wanaenda kuabudu pale pale kwenye wewe utaenda kuabudu kama tunaenda kuabudu.
There will be over 100 of them.
Watakuwa karibu mamia pale.
And that same pastor, Pastor Gabori, he knows that we have these Bibles here.
Na huyo Pastor Kabore na wanajua tu kuna hizi mabiblia hapa.
So this week he called me on the phone.
Hii wiki amenipigia kwenye simu.
And he said, do you know if Life Publishers has any Bibles in the Nepali language, in that language?
Aliniuliza sema unajua SK mnani pale kwenye wanaonyesha hizi mabiblia pana lugha ya Nepal language, lugha ya Nepal.
I said, I don't know, but I'll call them.
Nikasema sijui, lakini nitawauliza ile lugha jua ile lugha.
I have a close friend that works there, so I called him on the phone and I said, did you have any Nepali Bibles?
Nilikuwa na rafiki yangu mwenyewe pale, nikampigia simu nikamuuliza uko na ile lugha ya Nepal?
He said, oh, Jerry, I'm sorry. He said, I know that they have them in Nepal, but not here.
Akasema najua ziko Nepal kule kule Nepal, lakini hapana hapa.
As he was saying that, listen to me.
Wakati alipokuwa akisema hivyo, wakati alipokuwa akisema tu hivyo,
As he was saying that, one of the ladies in the office said, no, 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 wait a minute.
umoja mule mwofisi akasema subiria kidogo.
We just received 2 suitcases full of Nepali Bibles. We just got them in this week.
Asema na tulipata hapa hapa tu karibu, tulipata mabiblia karibuni na nini ngapi?
2 days ago, the Nepali Bibles
Siku mbili tu ambazo zilipita na pale Biblia za Nepal zilifika pale.
I said, we want them all.
Na wakasema wanahitaji zote.
The pastor of that church
Pastor wa ile kanisa
was so, you haven't even heard that. That's why I wasn't at the prayer meeting yesterday, is because he got in his car immediately and drove down here to pick up those Bibles yesterday
asema alikuja mbio kwa kukamata zile Biblia na akarudia.
so that they could do the same thing that Pastor John has said today,
Na vinaweza kufanyika hii ndio kisi ilifanyika na kwa Pastor John leo hii,
that they could read the Bible in their language and know this, that Jesus Christ can save them to the uttermost.
ili watu wasome Biblia lugha yao, kujua hii, kujua Yesu anaweza kuwaokoa zaidi.
And so I conclude today.
Amen, amen. Natafuta kumalizia jioni ya leo.
I know that you have been hearing from pastors
Najua mmesikia habari za pastor,
that if you follow the Lord Jesus Christ,
na mkifuata Yesu Kristo mtamshinda yule Mungu.
you resist him, regardless of what circumstances you have,
Hata matatizo gani tunapitia,
regardless of what sin has been committed.
haijalishi hata dhambi gani ambazo mmezifanya,
He can forgive every sin.
Mungu anasamehe dhambi zote na anaweza kuziosha zote, anaziosha zote.
He can wipe it away. He can wipe it away. And you can become a child of God and live in victory and know that you can resist the enemy in all of his methods and in all of his weapons.
Na wewe unaweza kuja kuwa mtoto wa Mungu, kuishi katika ushindi. Unajua kama unaweza kumshinda yule mwovu shetani katika yote metode zake zote, katika nani zake zote, silaha zake zote.
And even as we saw, even today as we saw, we can pray, Katika jina la Yesu Kristo, in the name of the Lord Jesus Christ.
Na leo naona tunasema, ndio maana leo tunaanza omba katika jina la Yesu Kristo na tunashinda yule mwovu shetani.
I love the way you pray when you command Satan, you say, Toka wewe, Shetani, Shetani.
Aseme napenda sana kisi mnavyoomba, aseme toka, toka wewe shetani, go away you devil.
Let's say that. Let's say it together. Lead them. Let's say,
Aseme tukuomba, aseme tuseme toka wewe shetani.
Sema,
Aseme mnaweza mkarudilia, aseme ondoka wewe ibilisi.
toka wewe shetani. Tuseme pamoja.
Tuseme pamoja, aseme
Toka wewe shetani.
toka wewe shetani.
Amen.
Amen. Amen.
Turn it back to you.
Amen. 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 Ya, tumehubiriwa habari nzuri, habari za mfano wa simba. Simba inanguruma imtafute nani ambaye itakayemkula.
Les lions ronronnent et cherchent qui est-ce qui va manger.
Ya, na sisi tuna silaha, ni Yesu Kristo ambaye anaweza kutuwezesha ili kumuua yule simba.
Et nous avons une arme, c'est Jésus-Christ qui peut nous aider pour tuer ces lions.
Ndio maana hii mahubiri ya leo
Voilà pourquoi la prédication d'aujourd'hui nous appelle
inatuhimiza ya kwamba tuwe na Yesu,
à être avec Jésus-Christ.
ya kwamba tujue maandiko,
Connaissant, lisons la parole de Dieu.
kusoma neno.
Lisons la parole de Dieu.
Ukisoma neno mu Yohana kama kisa alivyosema,
Quand vous lisez dans l'épître de Jean, comme il l'a dit le prédicateur, tu sauras les nouvelles de Jésus-Christ.
utajua habari za Yesu Kristo ni nani. Wewe mwenyewe uko hapa ndugu, mwenyewe ulisikia hizi habari za Yesu, ulisikia habari za simba,
Toi qui es ici, toi qui as écouté la parole de Jésus, tu as écouté les nouvelles du lion,
ulisikia habari ya muwindaji.
tu as écouté les nouvelles du chasseur.
Ulisikia muwindaji ni lazima akiwinda lazima awe na bunduki.
Tu as appris qu'un chasseur, pour qu'il chasse, il doit avoir une arme.
Wewe bunduki yako ni nini?
C'est quoi ton arme?
Bunduki yako ya kuua yule shetani nini?
C'est quoi ton arme pour chasser les diables?
Kama sio hii tu maandiko.
Si ce n'est pas la Bible.
Mkristo silaha yake
L'arme d'un chrétien, c'est avoir la Bible, savoir la parole de Dieu.
ni kuwa na Biblia, kujua na maandiko. Umesikia wametuambia habari ya telefoni, ya simu.
On nous a parlé du téléphone.
Msimu mko mambo mengi sana.
Il y a beaucoup de choses dans nos téléphones.
Tunatenda dhambi mingi kupitia simu.
Nous péchons beaucoup au travers des téléphones.
Tunaona vitu vingi sana vya mubaya kupitia simu.
Nous voyons beaucoup de choses, de mauvaises choses dans les téléphones.
Lakini hapa hautaona kitu kibaya hata kimoja.
Mais dans la Bible, vous ne trouverez jamais de mauvaises choses.
Ndio maana ndugu mwenye kwa hapa, kaka mwenye kwa hapa, ninakusihi kama unapenda Yesu aishi ndani ya maisha yako,
Voilà pourquoi, chers frères et sœurs, frères et sœurs ici présents, nous te demandons, si tu veux que Jésus-Christ vive dans ta vie,
uwe na silaha kubwa ndani yako.
ayez une arme dans ta vie.
Njoo tuombe pamoja.
Venez prier avec nous.
Njoo tuombe pamoja. Nakusihi, njoo tuombe pamoja.
Si vous voulez avoir une arme, venez prier avec nous.
Njoo tuombe pamoja.
Venez qu'on prie ensemble.
Karibu tuombe pamoja,
Bienvenue pour qu'on prie ensemble.
ili uwe na silaha ya kumuua yule mwovu shetani.
Si tu veux avoir l'arme pour combattre le diable, si tu es là parmi nous, nous te demandons.
Kama uko hapa karibu, ninakusihi, kama unajijua ya kwamba kweli siku hizi silaha yangu ilikuwa ishakuwa chini,
Si tu sais que ton arme est par terre ces derniers temps,
ilikuwa nishakuwa niko tu busy ku telefone usiku mzima,
tu sais que je suis occupé par téléphone jour et nuit, toute la journée je suis occupé par le téléphone.
mchana mzima niko busy kwenye simu. Kugusa tena Biblia inakuwa vigumu.
Lire la Bible est devenu compliqué.
Mimi nakusihi, njoo,
Je te prie, je te supplie de passer devant.
njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu tuombe pamoja.
Passe devant et venez prier. Venez chez Jésus-Christ.
We mwenyewe uko hapa, njoo, usisite shite, njoo kwa Yesu,
Toi qui es ici présent. N'hésitez pas. Venez vers Jésus-Christ.
njoo kwa Yesu. Karibu, njoo kwa Yesu mwenyewe uko hapa.
Bienvenue, venez vers Jésus-Christ.
Unajijua simu hii siku ma TikTok zinakuwa mingi.
Si tu es là, tu sais que le téléphone t'occupe plus. Il y a beaucoup de TikTok dans le téléphone.
Njoo
Venez.
Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, iko na mambo mengi sana mabaya.
Instagram, TikTok, Facebook, YouTube possèdent beaucoup de mauvaises choses.
Macho yetu yanaona mambo mengi kila wakati
Les gens voient beaucoup de mauvaises choses à tout moment.
kwenye TikTok, kwenye Facebook.
Sur les TikTok, sur les Facebook.
We mwenyewe uko hapa, njoo tu pamoja, njoo, njoo Mungu akupatie nguvu.
Si tu es là, venez s'il vous plaît. Venez qu'on prie pour vous.
Njoo karibu mwenye uko hapa.
Venez. Bienvenue.
Hapana kushita, hapana kuangalia jirani yako.
N'hésitez pas. Ne regardez ton voisin, ne regardez pas votre voisin.
Usimwangalie jirani.
Ne regarde pas ton voisin.
Maisha ya milele ni yako pekee,
La vie éternelle t'appartient toi seul.
ni yako pekee, hauchangi na mtu.
C'est à toi seul. C'est pas avec quelqu'un d'autre.
Njoo, njoo tuombe.
Venez. Venez prier.
Na ukaribisha, njoo.
Je vous invite.
Kama tena hakuna, tunasema amen.
S'il n'y a pas, nous disons Amen.
Baba, njoo ufanye kazi, njoo ufanye kazi. Acha msogee hapa karibu, watoto yangu, msogee hapa, mbe Mungu, mfanye hiyo kazi. Do that work of God. Yeah.
Father God, we thank you so much for these young women. Lord, thank you for their hearts and their desire to serve you, Lord. Father, I pray that you would come upon them in power, Lord, that you would reveal yourself to them in every space where they walk, where they see you. Lord, I pray that you would touch them. Holy Spirit, you know their hearts, you know their desires, you know all the things, Lord.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Father, I pray that you would bless them with truth.
Nasema tufanye kazi.
Father, you have come to give abundant life. We pray for abundant life for these young women. We pray for your redemption upon their lives in every corner, every nook and cranny. We trust you, Lord, firmly with their salvation. You are so good, Lord. You are so good, and we can trust you in all things. Lord, I pray that you would move in power upon them.
Jina la Yesu Kristo Baba. Nasema asante.
Lord, give them words to speak and truth to declare.
Yes.
Father, we love you, we honor you, we praise you. We thank you for how unique they are, how special each one of them are. Lord, you've created them perfectly and beautifully. You've created them with gifts and talents and ways to serve you and draw close to you and to love you and to praise you. Lord, we just stand in faith to see all of that come upon them, that it will come out in them, and that you would be glorified, Lord, as they stand in victory.
Yeah.
They stand in your anointing and declare who you are over their lives.
Asante Mungu. Asante Baba.
Thank you, Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus. Amen.
Amen. Amen. Asante. Amen. Amen. We are going to time for the offering.
C'est le moment d'offrande.
We plead the ushers to, they want to walk with, there is a basket, they want to walk through the
Nous demandons au diacre de faire circuler les paniers.
basket for the offering.
Nous demandons au diacre de faire circuler les paniers pour les offrandes.
Amen. Yeah, I will reach a wonderful time for the announcement.
C'est le bon moment d'annonce.
Before we give announcement, we are going to divide this Bible.
Mais avant de donner les annonces, nous voulons distribuer les Bibles.
I will plead the Paul to come and grab this Bible and give those who need.
Nous demandons à serviteur Paul de passer devant et distribuer les Bibles à ceux qui veulent.
Paul, give the Bible. Kwa wale wenye wanataka kusoma wapatie Biblia hizo. For the French people, they will wait on next Sunday.
Pour les francophones, patientez pour le dimanche prochain.
I will come with the whole box of French Bible on Sunday.
Je viendrai avec un autre box des Bibles françaises.
They are available. I have a 10. I have them at home.
Je crois avoir quelques dizaines de Bibles à la maison.
I will bring. I will bring them on Sunday.
Je les amènerai le dimanche prochain.
And for the English, those little one in the English, I think because we have African Hope, they are here.
Those little ones,
I think they will help us with those one, the small Bible for the English.
Pour des petites Bibles en anglais, nous croyons aussi les avoir dans les jours à venir.
Gideon Bibles. Find some more of those little Gideon Bibles.
Oh.
Gideon.
Those are Gideon, those are New Testament.
Yeah, that are just,
We have a lot of New Testament. I think we give them New Testament, but they needed the Bible, the full Bible.
okay, the full Bible, we can find some.
Okay.
We'll find some English ones. How many English?
Some, I think all of them they needed, like a 12, like a 17, because there are 17 choirs.
Okay, we'll find some English Bibles. Praise God.
Amen. Baimbaji msiwapatie Kiswahili, kuna saule baimbaji tutawapatia ya Kiingereza.
Ne donnez pas aux choristes les Bibles Swahili.
Ya patia Mary Biblia basi ya Kiswahili. Amen. Yeah. Ni Biblia hizo muzisome.
Ces Bibles, c'est pour lire. Lisez, s'il vous plaît.
Read the Bible.
Lisez la Bible, s'il vous plaît.
At least one every day, one page. At least. At least
Au moins par jour, lisez une page.
one page will take you like a 5 minutes, 10 minutes.
Peut-être dans 5 minutes, vous pouvez lire une page.
If you read slow, slowly, it's a 10 minutes.
Juste 10 minutes.
Not 10 minutes too much.
C'est pas bon.
Maybe 5 or 3 minutes. At least one page.
Every day.
Au moins une page par jour, s'il vous plaît.
If you read one page every day, in 1 year, you're going to finish whole Bible.
Si vous lisez une page par jour, dans une année, tu vas finir toute la Bible.
Yeah. Yeah. Soma Biblia kila siku page moja tu.
Lisez la Bible une page par jour.
One page. Amen.
Amen.
Yeah. We are giving tunashukuru sana kwa waimbaji kwa kupanga mameza kila siku. Mungu awabariki sana.
Nous disons merci à la chorale d'arranger les tables tous les jours. Que Dieu vous bénisse.
Yeah. And I will say there is somebody who forgot some money here in the church.
Il
I don't know who. That money is on my table. I don't know who forgot that.
y a quelqu'un qui a oublié son argent ici.
I don't know for who.
Je ne sais pas les propriétaires.
I don't know. There's somebody who forgot the money.
Il y a quelqu'un qui a oublié son argent.
Maybe we're going to put it in the offering basket. Sadaka.
Peut-être on va mettre dans les paniers d'offrande.
Yeah. And another announcement, we do every Saturday.
L'autre annonce, c'est que chaque samedi,
Every Saturday we do fast and prayer.
nous jeûnons et nous prions chaque samedi.
Every Saturday, 1 o'clock, fast and prayer.
Tous les samedis à 13h,
Every Saturday.
tous les samedis à 13h, nous prions et nous jeûnons.
And every end of the month, we do 2 days of fast and prayer.
Et tous les derniers jours du mois,
Yeah. Every end of the month, we do 2 days of fast and prayer.
tous les derniers jours du mois, nous prenons 2 jours de jeûne et de prière.
Yeah, we can to conquer devil until you must have a prayer in you.
Pour vaincre le diable, nous devons avoir la prière avec nous.
We have to have a prayer. Kumshinda shetani lazima kuwa na maombi ndani yetu.
Nous devons beaucoup prier pour vaincre le diable.
Hauwezi kushinda shetani bila maombi.
Nous ne pouvons pas les vaincre sans prière.
Wala hauwezi kushinda jaribu ya telefoni bila maombi. Hauwezi.
Nous ne pouvons pas aussi vaincre les tentations du téléphone sans la prière.
Tulifurahi sana gisi watoto waliomba sana jana, tulifurahi sana.
Nous étions très contents de voir les enfants prier hier.
Ulisikia nyimbo waliomba, ilikuwa naimba, ilikuwa na mafuta, nyimbo zilikuwa na mafuta.
Voilà pourquoi même quand ils chantaient, les chansons étaient huilées.
Unasikia nyimbo ziko na mafuta, maana juu bako na maombi ndani yao.
Les chansons étaient huilées parce qu'ils ont la prière en eux.
Ndio maana ya na tangazo lingine ni kusema ya kwamba
L'autre annonce,
kwa wale wenye wataenda na kwaya Nebraska,
pour ceux qui voudront aller avec la chorale à Nebraska,
watujulishe hii Sunday 27
qu'ils nous informent ce dimanche le 27,
juu tuta rent a car.
qu'ils nous informent ce dimanche le 27 parce que nous allons louer un véhicule.
We're gonna rent the car this Friday, this Sunday.
Nous allons louer un véhicule ce dimanche.
So for those who want to go with the choir to Nebraska,
Pour ceux-là qui veulent aller avec la chorale à Nebraska,
let us know early so we can save the chair for you.
informez-nous avant le temps. Comme ça, nous pouvons réserver votre place.
Amen.
Amen.
I will reach the end of the service.
Nous arrivons à la fin de notre programme.
We're gonna pray.
Nous allons prier.
We're gonna pray for the offering.
Nous allons prier pour les offrandes.
We're gonna pray for the offering. And when I pray for the offering,
Et quand je vais prier pour les offrandes,
and my brother, he gonna close the service with the prayer.
mon frère va clôturer par la prière.
After finishing the praying for the offering,
Après la prière d'offrande,
I will plead the church to stand on our feet.
je vais demander à l'église de se lever.
We're gonna stand on our feet, so we're gonna pray for the offering and close the service.
Levons-nous, s'il vous plaît, pour prier pour les offrandes.
I'm waiting for you to stand on your feet so we can close the service.
Je vous attends. Levons-nous.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua jina lako. Tumeona mkono wako kuanza mwanzo mpaka sasa Bwana. Ulikuwa nasi kama vile Alfa na unakuwa nasi tena kama vile Omega. Baba, tunaenda kuleta hii sadaka mikononi mwako. Ni sadaka ambayo watoto wako Baba ndio walikutolea Bwana. Mungu, tunaomba ubariki hii sadaka, bariki mikono ambayo ilinyorosha hii sadaka Bwana. Bariki mifuko ambayo ilitoa, bariki zile kazi, bariki zile gari ambazo zinatoka zinaenda kutafuta sadaka Baba, ili kazi yako iendelee Bwana. Baba, tunaomba bariki zile nyumba, bariki zile familia, kava zile familia Bwana, waepushe na kila aina yote ya magonjwa, waepushe.
Na aina yote ya maajali ya magari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wale wenye wakutoa Bwana, uwakumbuke nao Baba, nao walinde pia, nao wafunike, nao wakave Baba, nao wachunge Bwana, ili siku nyingine tena wakutolee Baba. Tukiombea ile sadaka kwenye taenda Baba, hata ifanye kazi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama kinyume Baba ya mipango yote ya giza, ukamwe ndani ya watoto yako Baba tunakatala ukosefu wa makazi ndani ya watoto yako Baba tunakatala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunasema asante, hacha sifa na heshima zikurudilie Bwana, kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tukiomba haya, amen. Amen.
Lord, we thank you so much that we can be in your presence this morning.
Amen.
We thank you for what you are doing in this church, and we thank you for what you are doing in the lives of the members of this church.
Yes. Asante. Asante. Asante Baba. Asante Baba.
And Lord, I pray that the word this morning, which is a powerful word, I pray that the seeds will not just go in the one ear and out of the other ear, but instead that the seeds will go into our hearts, and that you would teach us, Lord, how to resist the devil.
Baba, nakushukuru. Nakushukuru Baba. Ninasema asante. Asante Bwana. Asante Yesu. Baba, niinue mkono wako, niko na mkono wako Bwana.
Lord, that we will flee from immorality, that we will flee from sin, but that we will choose to come and submit ourselves to your word.
Baba, nasema asante. Niko na Tumeendelea mengi leo Bwana, Yesu anafanya, Yesu anatenda.
I thank you for these Bibles that have gone out.
Mungu wetu Bwana.
I pray that you would empower us to read the word and to understand the word so that we can live by the word, so that our lives might be fruitful and that we might be a blessing, not just to you, Lord, but to the community, so that other people might come to know Jesus as well.
Baba, nasema asante kwa kazi katika jina la Yesu Kristo. Yes, asante katika jina la Yesu Kristo. Yes, yes, katika jina la Yesu Kristo.
And so we just pray for your Spirit to be upon us this week.